Karibu Tuzo Online.
Yes, mama alishasema kwamba ukimzingua atakuzingua, na ndicho ambacho anaendelea kukifanya hivi sasa. Taarifa ambayo nakusogezea hivi sasa ikitoka Ikulu na kusomea kama ilivyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Camillus Wambura kuwa kamishna wa polisi. Pamoja na kumpandisha cheo, Mheshimiwa Rais amemteua CP Camillus Wambura kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Kabla ya uteuzi huo, CP Wambura alikuwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi Hamad Hamis Hamad kuwa kamishna wa polisi. Pamoja na kumpandisha cheo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua CP Hamad kuwa mkuu wa kamisheni ya fedha na logistic wa Jeshi la Polisi Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, CP Hamad alikuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai makao makuu ya polisi Zanzibar. Katika hatua nyingine, Rais Samia ametengua uteuzi wa Bi Aza Hilal Hamad aliyeteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu. Bi Aza atapangiwa majukumu mengine. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Samia amemteua Bi Priska Joseph Kayombo kuwa katibu tawala mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Kayombo alikuwa afisa mkuu wa utawala na utumishi katika Wizara ya Fedha na Mipango, na ataapishwa pamoja na makatibu tawala wengine siku ya Jumatano tarehe 2 Juni 2021 Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Uteuzi wa viongozi hawa umeanza siku ya tarehe 30 Mei mwaka 2021. Hiyo ndio taarifa ambayo tumekusogezea kwa hivi sasa ya utenguzi, lakini pia wengine wakiteuliwa. Endelea kufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.